Asante kwa kuichagua Vamba TV Online.
Wanasema kwamba sisi tunakwenda kuteremsha bendera zetu, bendera zao za ACT na kuchukua ofisi zetu. Sisi hatukuwa na nia hiyo. Tulichokuwa tunafanya ni kufanya research, tuna uwezo gani na nguvu gani. Baada ya kuona uwezo wetu ulivyo, tukaamua tutafanya wakati wowote uteremshaji wa bendera na upandishaji wa bendera zetu, lakini mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Lipumba ndio atakayekuja kupandisha bendera zetu. Tungalikuwa tutataka kuchukua bendera kwa nguvu, na kuhakikisheni dakika 10 haifiki. Dakika 10 haifiki. Na hao waliopandisha wangalitusaidia kuteremsha na kuondoa zile rangi walizozitia. Lakini sisi tuko very peaceful, tunalinda ulinzi, usalama wa nchi yetu, hatutaki vurugu. Sasa aliposema kwamba sisi anaweka watu ili kulinda, sisi tunasema tutateremsha kwa sababu ni haki yetu. Hata katiba yetu inasema. Hebu soma kile kifungu Nasoro
Ibara ya katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la 2002 2014 ibara ya 10 kifungu kidogo cha 3 inasema hivi: mtu yeyote anayepoteza wanachama wake chini ya kifungu namba 10.
14.
Hicho kifungu namba 10(1) kinaelezea mtu ama kwa kujiuzulu, kufukuzwa au kwa kesi nyingine yoyote. Akishakuwa si mwanachama, kwa hiyo mtu yeyote anaingia hapo. Mtu yeyote anayepoteza wanachama wake chini ya kifungu hicho atapoteza haki zake zote za wanachama na hatorudishiwa ada, zawadi au ruzuku yoyote aliyokwisha itoa kabla ya kupoteza wanachama huo. Sasa hii kwa sababu matawi haya yalikuwa yamejengwa kwa kama alivyosema hapa mwenyekiti wa mjumbe wa bodi kwamba watu walikuwa wanachangishwa ili kujenga matawi. Wale ambao walikuwa na moyo nini walikuwa wanakuja pale anakuambia eneo hili jenga, na pesa wanatoa, mwingine anatoa mpaka pesa ya kujenga tawi zima. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinaruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu, na ndio namna matawi ambavyo yalijengwa.
Waheshimiwa, tunafanya hivyo. Sisi hatufanyi kwamba tunaonesha vifua au ubabe. Sisi tunafanya kwa sababu matawi yale ni matawi yetu. Matawi ya CUF yamejengwa tangu 92, na siku hizo watu wakikipenda zaidi CUF wakawa wanajitolea kutoa mapesa yao, na wengine tunajenga matawi hayo hayo, na ofisi hizo hizo zilijengwa na wabunge wetu pia wa CUF. Tulichangishwa, tulifanyishwa kila njia tujenge matawi. Matawi mengine walijenga wawakilishi na wabunge wenyewe. Sasa mtu akikwambia hili tawi ni langu, ni la ACT, ambayo ACT imeundwa nafikiri tarehe 5 mwezi wa 5 kama hivi 2014. 2014 ACT mpaka huyu bwana huyu Maalim Seif anakwenda ACT Machi 19, hakuna tawi hata moja la ACT Pemba au Unguja.
Machi 19.
Waheshimiwa waandishi wa habari, nini matatizo hasa tulionayo? Tumejenga au tumeunda chama hichi cha CUF kwa nia njema sana. Tulikuwa na mawazo kwamba utakapofungua au utakapounda chama hichi kizuri kikaa kizuri, administration ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar watabadilika, sio ile ya kuamua tu Wewe fanya hivi, fanya hivi, hapana, kwa sababu wataogopa wananchi hawatawapa kura. Waheshimiwa, katika uongozi wa chama chetu ulikwenda vizuri sana, lakini kwa sababu ya ubinafsi ya watu ambao wamefanya kazi kubwa kwenye chama, mmoja mmoja akifukuzwa kwa sababu aliona kwamba atamharibia nafasi. Kina Mheshimiwa Ahmad Rashid, kina Juma Uthmani, ikenda hivyo hivyo, mwisho akatuletea matatizo mpaka ndani ya chama chetu. Na sababu ya matatizo ya mwenyekiti wetu ni kwamba wakati wa uchaguzi vyama hivi vine viliamua kwamba tutafute mgombea nani atakuwa. Wakachaguliwa mwenyekiti wetu, katibu mkuu wa Chadema Dr. Slaa, mwenyekiti wa wanaita nini?
Lowassa.
No.
TLP Mrema.
NCCR Mageuzi yule
Dr.
NCCR.
Yule wa
NCCR.
yule nani?
Fatia.
Mbatia, watatu na mmoja maskini chama chake huyu bwana ameshakufa,
Emmanuel Makaidi.
Emmanuel Makaidi. Waliporudi kutoa tamko kwamba mgombea wetu tuliomchagua ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, Maalim akasema sisi tumeshapata mgombea, mgombea wetu ni Lowassa, mgombea ambaye atagombea kwa niaba yetu ni Lowassa. Wakauliza, maamuzi haya mmeyapata wapi? Akasema tumeamua sisi, nyie ndio mwenye vyama, sisi ndio tunye maamuzi, ndio tunye vyama, mie ndio na uwezo wote. Makamu wa kwanza rais kwa sababu yake. Matatizo yakaanza hapa. Mwenyekiti wangu mzee Mheshimiwa Lipumba akasema hapana, mimi siwezi kufanya kazi na mtu kama huyu, naomba kuacha wenyekiti. Dr. Slaa ambaye ni katibu mkuu wa Chadema alikuwa, akasema hapana, siwezi kuwa na swala kama hili, tunaongozwa na makatibu wetu sisi wenyewe, sisi hapana. Ndiyo matatizo yaliyotokea kwamba katibu mkuu ana uwezo kuliko mwenyekiti na vikao vyetu vya chama. Ukimfukuza au akikubali au ataka kujiuzulu, watu watatu mmoja wao mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa taifa wote na katibu mkuu, siku 90 uitishwe mkutano mkuu wa taifa, waje waulizwe na waulizwe, wamsikilize kwa nini anataka kujiuzulu, na wale waliotaka kumfukuza waelezwe, wapige kura asili 2/3 majority ya Zanzibar na 2/3 majority ya bara, ndio atapatikana kama kakubalika kujiuzulu au hakukubalika. Haukufanywa uchaguzi huo. Baada ya kufika miezi 5, mwenyekiti akarejesha kwamba mimi narudi sasa kwenye nafasi yangu, kwa sababu nafasi yangu mpaka leo ninayo, haijachukuliwa hatua ya kikatiba. Akamwambia subiri, nikashauriane na wenzangu, tutakuja jibu. Amekaa mwaka mmoja na mwezi mmoja. Halafu ubinafsi mbaya sana, akafanya pale mkutano mkuu, hakumwalika mwenyekiti wetu, hakujua chochote, alichoona ni hilo. Mambo yakamalizika pale siku ile ile, tukapiga zumari, mwenyekiti wetu akarudi. Sasa mtu huyu amefanya mambo mengi. Uchaguzi wa 2015 mara ya kwanza Zanzibar kupata viti 27, na viti vinavyogombaniwa Zanzibar ni 54. Maana yake ukipata 27 wewe na mwenzako ana 27. Akasema nazuia. Baraza Kuu likaitwa, likakaa. Baraza Kuu likasema washindi wote wa wawakilishi waende kwenye baraza la wawakilishi, na ikiwa kuna ghasia basi waende mahakamani, kwa sababu wao kisheria wana uwezo wa kushtaki, kwa sababu walikuwa washapata certificate zao. Alipofika Unguja akawaambia leteni certificate zote, akachukua kiubinafsi wake na ubabe wake wawakilishi wale, hakuna mpaka hata mmoja alioingia mpaka leo. Leo Zanzibar kumepitishwa siku mbili za uchaguzi, uchaguzi wa raia siku moja na uchaguzi wa majeshi siku moja. Tungalikuwa wajumbe wetu wa Baraza la Mapinduzi, wa Baraza la Wawakilishi wanaotoka CUF wangalilizuiaje hili? Lakini hakuna anayesema ndio anayekubaliwa mle. Tumepata matatizo makubwa waheshimiwa, napenda kukwambieni. Maalim alipokuwa katibu mkuu tulifanya maandamano 2001 tarehe 26 na 27. Maandamano yalikuwa ya amani kabisa. Hata siku zile hata haya matarumbeta hakuna. Watu waliuliwa 80 Pemba, 6 Unguja, 86. Lakini yeye katibu mkuu vitendo vyote vyatokea hivi. Kaenda Uingereza na bwana mmoja aitwa Jusaladu, anastarehe huko. Mwenyekiti akatoka Dar es Salaam akaja Pemba mpaka nyumbani kwangu, akanambia nataka tukatembee mahali moto watu walipokufa, walivyouliwa. Tukatoka mimi na mwenyekiti na gari yangu na nini, tukatembea, tukaanza Konde, tukaenda Konde, Msuka mpaka mwingine, tukamaliza tukaenda Pemba nzima. Mwenzetu yuko Ulaya. Waheshimiwa, naomba kukwambieni, hakuna kitu kibaya kama ubinafsi. Hakuna kitu kibaya kama ubinafsi. Angalieni matatizo ya Maalim yameanza tangu CCM ina serikali.
Serikali moja. Ina serikali moja.
Ina serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar. Lakini mpaka leo anasema sasa kwamba ya matawi yake na maofisi yote yote yake. Alipokuwa anatoka kwa CUF alisema chama ni wanachama, majenzi, vyumba zote si chama, mali yao. Yeye amesema. Leo anasema atakayekwenda atakiona. Anawaambia wananchi kwamba wale waende wakalinde matawi, kwa sababu kwanza kaambia twafurahi sana kwamba mmewazuia, hawakuweza, wamekuogopeni, hawakuweza kuteremka ndani ya gari, wakaja wakachukua bendera, wakateremsha wakachukua. Sisi hatusemi kwamba tuliogopa, lakini sisi hatukuwa na nia hiyo. Na sisi bahati nzuri tunalolifanya ni kuweka heshima ya amani. Napenda kukwambieni waandishi, tungalikuwa tutataka kuchukua bendera kwa nguvu na kuhakikisheni dakika 10 haifiki.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online.